Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kumekucha Afrika.
Hii ni Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Karibu popote ulipo, ikiwa sasa ni saa 12 saa za asubuhi saa za Afrika Mashariki na saa 11 saa za Afrika ya Kati. Jina langu Harrison Kamau.
Na mimi naitwa Mkamiti Kibayasi. Leo ni Ijumaa, Januari 22 mwaka wa 2021. Tunasikika kupitia redio zetu shirika katika eneo la Afrika Mashariki, ikiwemo Mitume Redio 89.7 FM Kitale Kenya. Vilevile tunasikika katika eneo zima la Maziwa Makuu. Tunapatikana pia kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com.
Leo kwenye Kumekucha Afrika, ikiwa Ijumaa, ni wakati wa VOA Mitaani, ambapo wazazi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatoa maoni yao ya iwapo ni sawa kuwahusisha watoto kwenye mazungumzo ya mapenzi au maswala ya ngono wakati wakiwa wangali wadogo, ili kuepusha na maovu hayo baadaye maishani. Je, baadhi wanasemaje?
Ukimwanzisha kumwelezea vya kimapenzi mbele kuanza miaka 5 na kupanda, anaweza haribika omwe kwa ile miaka kama ni miaka 14, 15, juu pale njoo mtoto anakuwaka motomoto.
Na katika taarifa nyingine, mkuu wa kitaifa wa magonjwa ya kuambukiza hapa Marekani Dr. Anthony Fauci analiambia shirika la afya duniani WHO kuwa Marekani itaanza tena kutoa ushirikiano wake chini ya utawala mpya wa Rais Joe Biden.
Hivyo ni vidokezo tu, lakini kwanza tupate habari za kimataifa zikisomwa na mwenzangu Mkamiti Kibayasi.
Jumla ya vifo kutokana na janga la virusi vya korona nchini Marekani inaweza kuongezeka kufikia 500,000 mwezi ujao, Rais wa Marekani Joe Biden alionya Alhamis wakati akielezea mpango wa serikali yake kusitisha idadi ya vifo vya ugonjwa huo kwa Wamarekani. Biden akiwa White House, huku ameshika mpango wake wenye kurasa 198 mbele ya kundi la waandishi wa habari, akiwa pamoja na makamu rais Kamala Harris na mshauri wake wa juu wa masuala ya afya katika virusi vya korona Dr. Anthony Fauci, kabla ya kutia saini maagizo 10 ya amri za kiutendaji yanayohusiana na suala hilo. Lengo la rais ni kutoa chanjo kwa Wamarekani milioni 100 ndani ya siku 100 zijazo. Vituo angalau 100 vya chanjo kwa jamii vinavyoungwa mkono na serikali kuu vinatarajiwa kufunguliwa kote nchini hivi karibuni. Rais wa Marekani Joe Biden ameanza haraka kubatilisha sera za utawala wa Trump juu ya mabadiliko ya hali ya hewa, ikiwa ni moja kati ya amri za kiutendaji 17 alizotia saini Jumatano baada ya kuapishwa kwake. Miongoni mwa amri hizo alizobatilisha ni pamoja na hatua ya kujiunga tena na makubaliano ya mkataba wa Paris ya kupunguza gesi ya hewa chafu. Baada ya miaka 4 kwa serikali kuu kutopendezwa katika suala hilo, amri ya kiutendaji inatoa wito kwa mashirika yote ya serikali kuu kuanza kazi mara moja ili kukabiliana na matatizo ya hali ya hewa. Miongoni mwa maagizo yake ni kusitishwa au kufutwa kwa bomba la mafuta Keystone XL, mradi ambao zaidi ya mingine yeyote umekuwa ishara ya kubadilika kwa sera za hali ya hewa katika tawala zaidi ya tatu zilizopita. Jamhuri ya Afrika ya Kati Alhamis imetangaza hali ya dharura ili kukabiliana na makundi yenye silaha, huku ujumbe wa Umoja wa Mataifa uliopo nchini humo unaomba kuongezewa idadi ya walinda amani kutokana na ghasia za hivi karibuni. Harrison Kamau anaisoma ripoti kamili.
Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, jeshi la Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa usaidizi wa vikosi vya Russia na Rwanda wamekuwa wakikabiliana na waasi wanaopinga matokeo ya uchaguzi wa Disemba 27 ambapo Rais Faustin Archange Touadera alitangazwa mshindi. Hali ya dharura iliyotangazwa sasa Itawezesha mamlaka kufanya msako utakaoruhusu jeshi kuzuilia washukiwa bila kupitia mahakamani, kulingana na taarifa ya msemaji wa serikali Albert Yakole. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini humo Mankeur Ndiaye ametoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuongeza idadi ya walinda amani nchini humo. Amesema kuwa taifa hilo liko kwenye hatari ya kusambaratisha hatua za amani na usalama zilizopigwa. Tangu ghasia zilipozuka mwezi uliopita, waasi wameua walinda amani 7 wa Umoja wa Mataifa. Mapigano hayo pia yamelazimisha karibu watu 60,000 kutoroka nchini, likiwa tatizo la ongezeko la wakimbizi wa hapo awali kutoka nchini humo. Ndiaye pia amesema kuwa wanajeshi wengi wa serikali tayari wamejiuzuru kutokana na ukosefu wa mafunzo na vifaa vya kutosha.
Mnaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, ripoti zinazokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kutoka hapa Washington. Ninaendelea kukusomea habari zaidi za dunia. Kiongozi wa Republican katika baraza la Senate Mitch McConnell anapendekeza kuchelewesha kuanza kwa kesi ya mashtaka dhidi ya rais wa zamani Marekani Donald Trump kwa wiki moja au zaidi ili kumpa muda Trump wa kutathmini kesi hiyo. Wabunge wa Democratic ambao walipiga kura ya kumfungulia mashtaka Trump wiki iliyopita kwa kuchochea vurugu kwenye jengo la bunge hapo Januari 6 wanaashiria kwamba wanataka kesi kusikilizwa haraka wakati Rais Joe Biden anaanza muhula wake, wakisema kusomewa mashtaka kamili ni muhimu kabla ya nchi na Congress kusonga mbele. Lakini McConnell aliwaambia maseneta wenzake wa GOP kwenye simu kwamba ucheleweshaji mfupi utampa muda Trump wa kutathmini kesi hiyo na kusimama na timu yake ya wanasheria inayohakikisha mchakato unaofaa. Maseneta 7 wa chama cha Democratic wanaiomba kamati ya sheria katika baraza la Senate Marekani kuwachunguza maseneta wa Republican Ted Cruz na Josh Hawley kufahamu kikamilifu jukumu lao katika uasi uliofanywa Januari 6 katika jengo la bunge la Marekani na wafuasi wa rais wa zamani Marekani Donald Trump. Maelfu ya wafuasi hao walikusanyika siku hiyo wakati bunge lilipokuwa linapiga kura ya kumuidhinisha rasmi Joe Biden kama mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika Novemba 3 dhidi ya Trump, wakati Hawley na Cruz waliongoza pingamizi katika Senate kukubali ushindi wa Biden. Maseneta wa Democratic wanasema Cruz na Hawley walijua madai ya udanganyifu katika upigaji kura hayakuwa na msingi na yalipelekea vitisho na vurugu. Wademokratic hao wanasema vitendo hivyo vilisababisha waasi kuona wapo sahihi na kupanga vurugu zilizofuatia. Cruz na Hawley wamelaani vurugu hizo zilizotokea Januari 6. Na msikilizaji wa Kumekucha Afrika, katika ripoti nyingine ni kwamba mtaalam wa taifa wa magonjwa ya kuambukiza hapa nchini Marekani Dr. Anthony Fauci Alhamis ameliambia shirika la afya duniani WHO kwamba utawala mpya wa Rais Joe Biden utajiunga tena na shirika hilo wakati ukiunga mkono kila juhudi za kupambana na janga la virusi vya korona. Harrison Kamau anaisoma ripoti ya Lisa Schlein wa VOA huko Geneva, Uswizi.
Akihutubia bodi inayoongoza WHO, Fauci amehakikishia shirika hilo kuwa matatizo yaliyoshuhudiwa chini ya utawala wa Trump yamefika kikomo. Fauci pia alipongeza shirika hilo kwa kuongoza juhudi za kukabiliana na janga la korona kote ulimwenguni bila kuchoka. Ameongeza kusema kuwa tayari rais mpya Joe Biden ameandika barua inayofutilia hatua ya utawala wa Trump kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus, wakati akiwataja kuwa marafiki wake wa karibu. Hapo awali Trump alilaumu Tedros kwa kutowajibisha China kutokana na kudhibiti janga hilo kwa wakati. Kutokana na hilo, aliondoa ufadhili wa Marekani kwa shirika hilo wakati akitishia kuondoa Marekani kutoka kwa wanachama wake kufikia mwezi Julai. Fauci amesema kuwa Marekani iko tayari kurejesha ufadhili wake kwa WHO, akiongeza kuwa utawala mpya uko tayari kushirikiana kuimarisha shirika hilo katika vita dhidi ya janga hilo kote ulimwenguni.
President Biden Will issue a directive later today which will include the intent of the United States to join COVAX and support the ACT Accelerator to advance multilateral efforts for COVID-19 vaccine.
Rais Biden atatoa mwelekezo baadaye unaohusisha Marekani kujiunga kwenye programu ya COVAX pamoja na kusaidia kwenye mpango wa kuharakisha utoaji wa chanjo dhidi ya COVID kwa kila taifa.
COVAX ni programu ya kimataifa inayolenga kuhakikisha usambazaji wa chanjo, huku ACT Accelerator ukiwa mpango wa utoaji wa vifaa vingine muhimu vya kupambana na janga hilo. Fauci amesema kuwa licha ya juhudi zilizopo, kuna kibarua kigumu kilichoko mbele katika kupambana na janga hilo. Amesema kwamba kufikia sasa ulimwengu umeshuhudia zaidi ya maambukizi milioni 90 ya korona, wakati idadi hiyo ikiendelea kuongezeka.
We are committed to transparency, including those events surrounding the early days of the pandemic.
Tuna azma ya kweli ya kuzingatia uwazi kuhusu siku za kwanza za janga hilo kutokea.
It is imperative that we learn and build upon important lessons about how future pandemic events can be averted.
Ni muhimu kujifunza kupitia historia ili tuweze kudhibiti majanga kwa njia bora zaidi katika siku zijazo.
Mkuu wa WHO Tedros Adhanom kwa upande wake amepongeza Marekani kwa hatua yake ya kujiunga tena pamoja na ahadi ya kushirikiana kwenye programu ya COVAX. Ameongeza kusema kuwa Marekani imekuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya afya ulimwenguni tangu kubuniwa kwake mwaka wa 1948, wakati akihimiza umuhimu wa kuendeleza ushirikiano huo. Amesema kuwa WHO ni familia ya mataifa yote na amefurahi kuwa Marekani imejiunga tena. Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, hapa Washington DC. Mkamiti Kibayasi anaendelea na habari za dunia.
China imeuambia utawala mpya wa Biden siku ya Alhamis kuwa ina matumaini mataifa hayo mawili yatashirikiana kikamilifu kukabiliana na changamoto za dunia wakati huu, matumaini yaliyopuuzwa na wachambuzi. Tunaamini chochote kinawezekana ikiwa tunaweka nia yetu, msemaji wa serikali ya China Hua Chunying amesema katika mkutano wa Alhamis huko Beijing. Ameendelea kusema anaamini kwa juhudi za pamoja za pande zote mbili, mahusiano ya China na Marekani yanaweza kushinda nguvu za uovu. Pia msemaji huyo alimtakia Rais Joe Biden kila mafanikio katika utawala wa serikali yake, akionekana kuzungumza kwa sauti yenye kufungua mahusiano mapya ya China na Marekani yaliyodhoofishwa na utawala wa Trump. Umoja wa Mataifa unasisitiza sera ya kutovumilia kabisa kwa uhalifu wa ghasia za kijinsia katika mkoa wenye matatizo wa Tigray nchini Ethiopia. Kulingana na taarifa kutoka Pramila Patten, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa juu ya ghasia za unyanyasaji katika migogoro au vita, anasema kumekuwa na idadi kubwa ya ubakaji ulioripotiwa katika mji mkuu Mekelle, pamoja na ripoti kwamba wanawake wanalazimishwa na vikosi vya jeshi kufanya ngono kwa mabadilishano ya bidhaa za msingi. Bado ni muhimu sana kwamba wahusika wa kibinadamu na waangalizi huru wa haki za binadamu wapewe ufikiaji wa haraka wa msaada bila masharti na fursa endelevu kwa mkoa wote wa Tigray, wakiwemo watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi IDP, pamoja na makambi ya wakimbizi, mahala ambako wakimbizi wapya wanaowasili wanashutumiwa kuripoti kesi za ghasia za ngono, anasema Patten katika taarifa yake. Ripoti za taarifa za karibuni zinasema serikali ya Ethiopia haijatoa matamshi yeyote kuhusiana na shutuma za ubakaji huko Mekelle. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, wa Ethiopia 59,000 wamekimbilia nchini Sudan, huku takriban wakimbizi 5,000 wa Eritrea wanaishi katika mazingira mabaya katika eneo la Shire. Umoja wa Mataifa unasema wakimbizi 25 ni wanawake na wasichana waliopo kwenye umri wa kuweza kuzaa. Mahakama ya Vietnam siku ya Jumatano imemhukumu mwanaharakati mmoja kifungo cha miaka 7 gerezani kutokana na machapisho yake ya Facebook yanayokosoa uchumi na sheria za usalama wa mitandao, jinsi serikali inavyoshughulikia janga na masuala ya mazingira. Mahakama katika mkoa wa kusini wa Hau Giang ilimhukumu Dinh Thi Thu Shu, mhandisi wa kilimo na mwanaharakati wa mazingira, kwa kupotosha na kuwavunjia heshima viongozi wa chama na serikali, Wakili wake wa utetezi aliambia Sauti ya Amerika VOA. Mwanaharakati huyo mwenye miaka 39 alikamatwa April kwa shutuma za kutengeneza na kusambaza habari kwa madhumuni ya kuipinga serikali ya kisoshalisti ya Jamhuri ya Vietnam. Pia alishutumiwa kukosoa hatua za kushughulikia COVID-19 na kukosoa uongozi wa chama na polisi katika eneo hilo kwa kubandika mashairi yaliyotungwa na baba yake. Mwisho wa habari za dunia.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Mamlaka nchini Nigeria imefungua tena shule kote nchini humo hapo Januari 19 licha ya kupanda kwa kesi ambazo zimethibitishwa za COVID-19. Lakini huku mamilioni ya wanafunzi wakiwa na hamasa kubwa kurejea madarasani, mamlaka za afya zimewataka wawe katika tahadhari kubwa. Kenneth Bwire anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Timothy Obiezu kutoka Abuja.
Mwanafunzi wa maswala ya lugha Esther Jai alianza mwaka wake wa masomo mara tu baada ya COVID-19 kuingia nchi hiyo mwaka jana na halafu chuo kufungwa mjini Abuja kwa miezi kadhaa. Mamlaka nchini Nigeria iliruhusu shule kufunguliwa tena wiki hii licha ya ongezeko la idadi ya kesi za virusi vya korona.
I feel happy resuming back to school because to be sincere, it was boring staying at home.
Najisikia vizuri sana kurejea tena shule kwa sababu ukweli ni kwamba kukaa nyumbani kulichosha sana.
So and me resuming back to school today, I have the opportunity to meet some of my friends again.
Leo nimeanza masomo, nina fursa ya kuwaona tena rafiki zangu.
Mbali na COVID-19, matatizo ya malipo kati ya mamlaka ya Nigeria na walimu pia yalichelewesha shule kufunguliwa tena mwaka jana, lakini pande zote zimefikia makubaliano mwezi Desemba. Lakini si kila mtu ameridhishwa kuhusu kufunguliwa tena kwa shule. Vyama vya wafanyakazi wa afya Nigeria vinasema hali bado ni ya hatari sana. Makamu rais wa chama cha madaktari Arome Adejo anaelezea zaidi.
You are risking those kids, you're risking the teachers, you're risking the family, and at the end of the day, who are going to suffer is we, healthcare providers.
Unawatia hatari watoto hao, walimu pamoja na familia, na mwisho wa siku ni wahudumu wa afya ndio wanaathirika ama ni waathirika wakuu. Tutakuwa na kazi nyingi sana katika mikono yetu.
We are going to suffer. We have more work on our hands.
Shule nyingi mjini Abuja zimerekodi idadi ndogo ya wanafunzi shuleni wiki hii, siku kadhaa baada ya Nigeria kuripoti idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona, ikiwa ni zaidi ya kesi 1800. Mamlaka za shule zinafanya kazi kwa muda mfupi na kutumia mitandao ya kijamii kutuma masomo kwa wanafunzi. Kila shule ilitarajiwa kuwa na kikosi kazi chake cha COVID-19 kwa ajili ya COVID-19 na kufuatilia wanafunzi kuhakikisha wanafuata hatua za kujizuia na kusambaa kwa virusi. Muhammad Buhari ni rais wa chama cha wanafunzi katika chuo cha elimu cha Zuba mjini Abuja.
They will be in charge to enforce the law of COVID-19 protocol in every school.
Watahusika na kuimarisha sheria inayohusu maswala ya COVID-19 katika shule.
They will be the one going around to see how the students are doing in the campuses.
Wao ndio watakuwa wanazunguka kuona jinsi wanafunzi wanavyofanya katika kila eneo la shule, kwa sababu kubaki nyumbani kuna manufaa makubwa.
Because staying at home is doing us more harm. Students are doing in the campuses. Because staying at home is doing us more harm.
Wakati shule zikiwa zimefunguliwa hivi sasa, mamlaka zinasema wanafuatilia kesi za COVID-19 katika wiki zijazo kuona kama kuna haja ya kufikiria tena suala hili. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Tukiendelea na ripoti zaidi ni kwamba rais wa Burkina Faso Roch Kabore aliyechaguliwa hivi karibuni ameteua waziri wa maridhiano ya kitaifa katika juhudi za kumaliza ghasia za kikabila na kisiasa zinazosababisha ugaidi nchini humo. Hata hivyo, kuna kibarua kigumu cha kuleta pamoja makabila ya Mosi linalotawala na lile la Fulani ambalo kwa kawaida linalaumiwa kwa ugaidi. Harrison Kamau anaisoma ripoti ya Henry Wilkins kutoka Ouagadougou.
Watu wa kabila la Fulani ni wachungaji wa kuhamahama wanaopatikana kwenye eneo la Sahel likiwemo kaskazini mwa Burkina Faso, ambapo wanamgambo wa Kiislamu wameongezeka sana katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Kutokana na kuwa wengi wao wanaojiunga na makundi ya kigaidi ni kutoka makundi yaliyokandamizwa, makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema kuwa watu wa kabila la Fulani mara nyingi wanatajwa kuwa magaidi na kwa hivyo kulengwa na hata kuuawa.
Douda Diallo ni kiongozi wa mashirika ya kutetea haki za binadamu pamoja na makundi yaliyokandamizwa nchini Burkina Faso.
Nous sommes dans un pays aujourd'hui où certains pensent qu'ils sont plus burkinabés que d'autres.
Diallo anasema kuwa taifa hilo limefikia mahala ambapo baadhi ya watu wanajihisi kuwa bora kuliko wengine. Anasema kuwa watu wanaua majirani zao pasina kujali.
Nous sommes dans une situation aujourd'hui où chacun pense qu'il peut aller tuer son voisin sans être inquiété.
Mwaka uliopita wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitoa ripoti kuwa serikali huenda ikahusika kwenye ukandamizaji na mauaji dhidi ya makabila ya walio wachache. Mwezi Septemba mwaka uliopita, vijana watatu kutoka kabila la Fulani walisema kuwa wapiganaji wa serikali waliwalenga wakati wakielekea shuleni. Mmoja mwenye umri wa miaka 16 ambaye jina lake halikufichuliwa kutokana na umri wake anasema kuwa watu waliokuwa na silaha walisimamisha basi la shule walimokuwa.
Ils ont dit les Peuls n'a qu'à descendre, mais les autres sont dans la voiture.
Anasema kuwa basi liliposimamishwa, watu kutoka kabila la Fulani pekee ndio walioteremshwa.
Les motos. Et nos frères sont où? Et on a dit que c'était les gens qui ont travaillé avec eux.
Walichapwa kwa mijeledi wakati wakihojiwa kuhusu watu wa kabila lao wanaodaiwa kuua watu.
On a dit qu'on ne travaille pas avec quelqu'un. On a dit que c'est pas nous qui vient en vous payer les armes ou bien faire des enquêtes.
Anasema kuwa walilaumiwa kufikisha ripoti kwa magaidi kuhusu misako iliyopangwa na walinzi. Kijana huyo alionyesha wanahabari alama kubwa kwenye mgongo wake kutokana na kichapo alichopata. Hata hivyo, hakuna tamko lolote kutoka kwa upande wa serikali kuhusiana na madai hayo licha ya kuombwa kulitoa. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema kuwa ubaguzi unaoshuhudiwa umepelekea magaidi kuongeza wapiganaji, ingawa watu wa kabila la Fulani mara nyingi wanalaumiwa kutekeleza mashambulizi. Rais Roch Kabore wakati wa hotuba yake ya kuapishwa kwa muhula wa pili aliahidi kuleta maridhiano ya kitaifa.
Ces 5 dernières années, notre pays a été la cible de groupes armés
Amesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita Burkina Faso imelengwa sana na makundi ya magaidi, swala ambalo limehujumu juhudi za maendeleo, utangamano wa kijamii na maisha ya wananchi kwa ujumla.
dont les actions ont mis en mal nos efforts de développement, notre cohésion sociale et notre vivre ensemble. Devant le peuple burkinabé, je jure mon honneur de préserver, de respecter, de faire respecter, de défendre la Constitution et les lois, de tout mettre en œuvre pour garantir la justice à tous les habitants du Burkina Faso.
Nusu ya watu wa Burkina Faso ni kutoka kabila la rais la Mosi na ambao wamekuwa wakulima kwa miaka mingi, huku wakijipatia utajiri mkubwa pamoja na kushikilia hatamu za uongozi. Kati ya mawaziri 25 kwenye baraza la Kabore, 18 ni kutoka kabila lake, wakati watatu wakitoka kabila la Fulani. Hata hivyo, Kabore ameteua Zephirin Diabre kuwa waziri wa kwanza wa maridhiano ya kitaifa mapema mwezi huu. Diabre ambaye ni kutoka kabila la Bisa na ambaye alishika nafasi ya tatu kwenye uchaguzi wa rais anakiri kuwa swala la ardhi ni tatizo kubwa sana nchini humo.
VOA Mitaani.
Katika kipindi cha VOA Mitaani hivi leo, mara tena mwandishi wetu Mitima Delachance anatupeleka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Bukavu, ambapo ameuliza wazazi, je, ni vyema kwa wazazi kuongea maswala yote na watoto wao, yakiwemo pia maswala ya mapenzi na hata pia wakati mwingine kuwaruhusu kutazama filamu zenye ngono ili kuepusha na utovu wa nidhamu baadaye? Sikiliza walivyojibu.
Kwa upande wangu mimi hapa naona ni mzuri kabisa wazazi kujulisha watoto wao kila kitu, hata mambo ya mapenzi, hata hizo filamu za zingine za mapenzi. Sababu wakati wazazi hawako, watoto wanapenda kufuatilia zaidi, kuchunguza, wajue ni nini ambayo wazazi hawakupenda wajue zaidi, alafu kufuatilia wao wenyewe hapo huko wanagundua vitu tofauti ambavyo mzazi penginepo hafikirii.
Ese mama likataza ubie donc inakuwa mtu mkubwa yuko pale, mnashanje kwanza ubie mnapitisha mbio mbio fasi ya mbaya na tunapitisha kwanza. Mama naangalia tu, mama nilikuwa naangalia. Sasa mama iko ndio tunaangalia tu, tutapitisha yote tuko shewe watoto.
Hapana, mtu anaweza ongea kimapenzi na mtoto omwe kama ashakuwa na miaka 14, ndio naweza namfasiria kadiri na maulizo yenye atakuuliza. Ukimwanzisha kumwelezea vya kimapenzi mbele kuanza miaka 5 na kupanda, anaweza haribika. Omwe kwa ile miaka kama ni miaka 14, 15, juu pale njoo mtoto anakuwaka motomoto. Kabla ya eneza miaka 14 unamuonesha vile vinamstahili mu miaka yake. Kama angali tuseme miaka 7 na kupanda mpaka 10, uko unamuonesha kwanza mambo ya usafi, uko unamuonesha gisi asome, uko unamuonesha Kupendana na bandugu yake, uko namuonesha kupiga, uko namuonesha kusonga, uko namuonesha vya vile vile tu, hapana kumuonesha vya mapenzi na yakuwa wakupenda.
Ni vizuri zaidi wazazi kufunza watoto wao, kuwaonyesha pia hata filamu wanaweza wakaangalia, ili baadaye watoto wasije wakagundua ya kwamba kuna mambo mengine ambayo wazazi waliwaficha penginepo, au wanaweza wakazani ni ya maana kwao, ila wakaiona mageni, inaweza kuelekea wakafanya mambo mengine tofauti fulani fulani ambayo mzazi haja bado kuwazia.
Tangu niko mtoto mdogo nilikuwa naongea na mzazi, alikuwa anioneshaka juu ya kufanya kazi, juu ya kuzisha, juu ya kufanya shughuli za kunyumba, vile vyote. Kama vile niko mtoto binti, kuna mashauri ambayo alikuwa ananipa. Wakati nilipoeneza miaka 14, ndio alianza nishauria gisi mtu ananawaka, gisi mtu anapendaka, gisi mtu vile na mama alianza kaniambia kwa ajili ya usafi, na niko na miaka 7, 8 na kupanda. Watoto wengi wasichana wanabeba mimba leo na wanaume wanabebesha mimba kutokana na kuangalia ile mafilamu za ngono.
Wazazi kuongea na watoto masujets zote ni mzuri kwa sababu ya kuwasaidia kutembea vizuri katika maisha yao, kwa sababu ile ambao wanakuwa wanakipitia kama vijana wao wameshaipitia kama wazazi. Sasa wanatakiwa kuwaeleza ili waelewe ni vipi naendelea, lakini kuangalia filamu ambazo zinakuwa amo vitu ambavyo vinakuwa haviko vizuri ambavyo havifika kwa miaka kwa mfano haiko vizuri kwa sababu inakuwa ikiharibisha akili zao. Mtoto nalombaka wazazi wako na control kidogo kwa watoto, ndio unajikutaka hata hao ambao wanakuwa wanakipana hii mashine kwa mfano Canal Plus, wanakuwa wakisema kwamba kunakuwa code parent, maana kunakuwa ile code ya wazazi ambao wanaweza kutia ku mashine zimoja ambazo wanajua kama haziko vizuri kwa watoto.
Sasa mimi naendaka na bakatazaka juu haviko vya miaka yao. Sasa sana naenda bakiangalia mesa mzawa nasikia mzazi anakuya banazimisha mbio mbio. Make haviko vya miaka yao na tunapasha bakataza juu habayafikia kwa ile niveau. Kani mama wa mapenzi hapana. Mama wa mapenzi naanzia mfiansae 20 kupanda yule.
Watoto wengi wanapenda sana kufuatilia kile ambacho zaidi walikatazwa na wazazi wao, na hiyo ndio inatuma wanapenda kujua zaidi ni kwa nini wazazi wamewakataza hivyo vitu.
Ni bukaramusi tu ya batoto, lakini mtu mzima mwenye anaeneza akili na mafikari yote iko mkichwa, haezi patia mtoto sidia vile aseme haifate juu ni mubaya sana, ninaweza ikamharibisha. Ni bukaramusi tu ya batoto, ndio maana banaibaki ile masidi banenda zifuata.
Bo banataka mu absence ya mzazi, lakini sasa boye batashindwa kubifata en présence ya mzazi. Ndio maana mzazi iko na difficulté ya kumwambia kama éducation sexuelle iko hivi na hivi na hivi na hivi, iko nguvu. Unaweza kupana mashauri wakati yenye unatafuta kumwambia kama aventure haiko mzuri. Ukishasema aventure unaenglobe bile vyote, hautamwambia directement, naye kama iko na akili iko nasikia.
Hizi siku watoto wanaanza jua vitu fulani fulani kushinda jinsi ilikuwa zamani, kushinda hata watu wazazi. Sasa kuta mzazi aujue kitu fulani, mtoto yeye déjà ishe jua. Unaona, njo ingekuwa bie bazazi wanafundisha watoto na wasiwafuchike kitu, kuambia kila kitu, kila kitu na jina yake. Kwa juu unakuta wazazi wa moya pale ya kusema par exemple kiungo fulani anakuwa sana nafunika, anakuwa na boga tuza ifo kuambia watoto kila kitu na jina yayo, na waende wanakomaa wakijua hii ni mzuri, hii ni mbaya.
Kabla ya kufunga matangazo yetu, huu hapa muktasari wa habari.
Rais wa Marekani Joe Biden ameanza haraka kubatilisha sera za utawala wa Trump juu ya mabadiliko ya hali ya hewa, ikiwa ni moja kati ya amri za kiutendaji 17 alizotia saini Jumatano baada ya kuapishwa kwake. Miongoni mwa amri hizo alizobatilisha ni pamoja na hatua ya kujiunga tena na makubaliano ya mkataba wa Paris ya kupunguza gesi ya hewa chafu. Jamhuri ya Afrika ya Kati Alhamis imetangaza hali ya dharura ili kukabiliana na makundi yenye silaha, huku ujumbe wa Umoja wa Mataifa uliopo nchini humo unaomba kuongezewa idadi ya walinda amani kutokana na ghasia za hivi karibuni. Kiongozi wa Republican katika baraza la Senate Mitch McConnell Anapendekeza kuchelewesha kuanza kwa kesi ya mashtaka dhidi ya rais wa zamani Marekani Donald Trump kwa wiki moja au zaidi ili kumpa muda Trump wa kutathmini kesi hiyo. China imeuambia utawala mpya wa Biden siku ya Alhamis kuwa ina matumaini mataifa hayo mawili yatashirikiana kikamilifu kukabiliana na changamoto za dunia wakati huu, matumaini yaliyopuuzwa na wachambuzi.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa matangazo yetu ya Kumekucha Afrika hivi leo kutoka hapa Washington DC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, msimamizi Mwamoyo Hamza, producer Chidi Chubahiro, jina langu Harrison Kamau, tumeshirikiana naye Mkamiti Kibayasi. Kuwa na Ijumaa njema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.